Wizara ya Afrika Mashariki imetoa taarifa ya kuanza mchakato na kutekeleza kwa ufanisi maamuzi na majukumu yaliyotolewa na viongozi na wakuu wa Jumuiya ya Afrika, kipindi hiki nchi ikiwa imeshikilia kiti cha uenyekiti. Temaluge Kasuga ana taarifa kamili.
Baada ya serikali ya Kenya kuvua uenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki chini ya rais wao Uhuru Kenyatta, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 20 ilipokea kijiti hicho cha uenyekiti wa jumuiya hiyo ikiongozwa na Rais Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Waziri wa Wizara ya Afrika Mashariki Daktari Harrison Mwakyembe amesema maamuzi yaliyotolewa na wakuu wa nchi wanachama, wizara imeshaanza mchakato wa kuyatekeleza kwa ufanisi zaidi ili kuwa mfano kipindi hiki nchi ikiwa wenyekiti wa jumuiya hiyo.
Wakuu wa nchi umeliagiza Baraza la Mawaziri kuangalia taratibu za kuwezesha ukuaji wa viwanda vya nguo na bidhaa za ngozi vilivyoko kwenye nchi wanachama na umuhimu wa kuzuia kabisa uingizaji Afrika Mashariki wa nguo zilizotumika, yaani mitumba, viatu vilivyotumika na bidhaa zingine za ngozi. Na baraza limetakiwa litoe feedback, litoe taarifa ya utekelezaji kikao kijacho cha wakuu wa nchi. Kuwezesha ukuaji wa viwanda vya uunganishaji magari, motor vehicle assembly, katika nchi wanachama na kupunguza, sio kuzuia, kupunguza uingizaji Afrika Mashariki wa magari yaliyotumika.
Waziri Daktari Mwakyembe akaenda mbali zaidi na kueleza suala la makubaliano kuhusiana na magari yenye namba za usajili wa Tanzania kuto kuwepo katika kiwanja cha ndege cha Jomo Kenyatta nchini Kenya. Anatolea ufafanuzi.
Tuliamua tuliondoe kwenye mjadala wa wote, tulimalize bilaterally, tulimalize sisi na Kenya, tukae chini kuongea. Wenzetu wa Kenya wenyewe walionyesha yani wangependa lisiwe sasa, maana nao nafikiri imeonekana kubwa wangependa waliconfine liwe dogo, kwa hiyo wameomba sana. Kwa hiyo tumekubaliana wote kwamba tukae chini.
Naye katibu mkuu wa wizara hiyo Joyce Mapunjo akaongeza kuwa tarehe 16 mwezi wa 3 viongozi kutoka nchi mbili ya Kenya na Tanzania watakaa pamoja kuweza kutatua mgogoro huo.
Kwa kweli tumekubaliana kwamba tutakutana wiki ya kuanzia tarehe 16 Machi. Tena wamependekeza wenyewe tukutanie Arusha. Kwa hiyo kutakuwa na ngazi ya wataalamu watadiscuss hili swala, lije ngazi ya makatibu wakuu na mawaziri. Tumekubaliana tunalimaliza kabisa. Kwa hiyo wiki ya kuanzia tarehe 16 Machi 2015 tutakutana na Kenya pale Arusha. Sio serikali tu, na watu wa sekta binafsi wanaohusiana na mambo ya utalii. Tuongee ama tumalize, tuendeleze ushirikiano wetu kwa sababu sisi na Kenya ni ndugu kabisa.
Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa inaongozwa na mwenyekiti Tanzania, huku nchi hizo kila moja zikiwa zinamiliki chumba cha mkutano kwa njia ya mtandao kwa thamani ya dola milioni 1.8, ambapo nayo nchi ya Malawi ikiwa imetuma maombi ya kujiunga na jumuiya hiyo. Temaluge Kasuga, AZAM TV, Dar es Salaam.